Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen katika collaboration yangu nyingine na mwenzangu Cook with Raniyah, ambapo utaweza kuona aina mbili za wali kutoka kwa Cook with Raniyah. Utaweza kuona jinsi ya kupika biriani ya mbuzi na kutoka kwangu utaweza kuona jinsi ya kupika Zurbian rice. Nitaweka link kwenye description box yangu ambayo itakuchukua moja kwa moja kwenye channel ya Cook with Raniyah kuangalia video. Please usiwache kuangalia, kulike, kucomment, kushare na kusubscribe kwenye channel yake. Kwenye sufuria weka mafuta ya kupikia nusu kikombe, baadaye utakuja kupunguza kama yatakuwa ni mengi kwa wali wako. Na nimetumia vitunguu maji viwili vikubwa, unaweza kutumia vitatu kama ni vya kiasi, au kama ni vikubwa sana unaweza kutumia kimoja. Vikate vyembamba kiasi na uvikange kwa muda wa dakika 3 mpaka 5 ama viwive kiasi. Hakikisha vitunguu maji vyako haviungui. Baada ya hapo vitoe na viweke pembeni. Na wali wetu wa leo nimetumia nyama ya kondoo, lakini unaweza kutumia nyama nyingine yoyote kama ni ya ng'ombe ama ya mbuzi ama ya kuku. Na nimetumia nyama nusu kilo, imezidi kidogo, lakini unaweza kutumia nyama nusu kilo. Chumvi kiasi, kitunguu saumu, tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja kikubwa. Kaanga kwenye mafuta ambayo yapo kwenye moto wa kiasi kwa muda wa dakika 7 mpaka 10 kwa moto wa kiasi. Hakikisha moto sio mkubwa, otherwise itaungua kabla haijawiva. Na nitapunguza moto na nitafunika mpaka dakika 7 mpaka 10 zimalize. Nimeweka punje mbili za kitunguu saumu kwenye blender, kijiko kimoja kidogo bizari ya pilau, kijiko kimoja kidogo pilipili manga, punje 4 mpaka 5 karafuu kavu pamoja na mdalasini, vipande viwili mpaka vitatu vya kiasi. Nimetumia ama nimeweka nyanya mbili za kiasi, nimezikatakata. Kama ya kwako ni kubwa unaweza kuweka moja, kama ni ndogo unaweza kuweka 3 mpaka 4. Vile vile nitaweka mtindi ambao hauna ladha kiasi ya kikombe kimoja. Kama utafanya chakula ni kingi zaidi, basi unaweza kuongeza kila kitu ambacho nimeweka. Nitasaga mpaka iwe laini ama iwe paste, na nitaweka vile vitunguu maji ambavyo tulivikaanga. Sikuweka mwanzo kwa sababu nilihofia mchanganyiko kuwa mzito sana na labda ingepelekea visisagike vizuri, lakini kama wewe unaweza kuweka mwanzo na ikasagika vizuri, basi unaweza kuweka. Weka vitunguu kiasi, bakisha kidogo, na nimeweka mbegu za giligilani, si lazima kama huna ama hupendi. Nimesaga tena mpaka nikapata paste laini, na nyama tayari kama mnavyoona imeshaanza kuiva vizuri. Nitaweka ule mchanganyiko wa spices na nyanya ambao nilisaga. Nitapika tena kwa moto wa kiasi sana kwa muda wa dakika nyingine 5. Baada ya hapo nitaweka maji kiasi ambayo yataweza kuivisha nyama pamoja na viazi. Nimeweka viazi vipande 4. Unaweza kuongeza kama utapenda zaidi, lakini hakikisha viazi vyako kama ni vikubwa unavikata, ama kulingana na maji ambayo umeweka viazi vyako vitaweza kuiva. Funika kwa moto wa kiasi mpaka viive viazi, nyama na libaki rojo zito kama mnavyoona. Na haya mafuta ambayo yako pembeni unaweza kuyatoa yote ama unaweza kupunguza na kubakisha ambayo utaweza kupikia wali. Nimetumia mchele wa basmati vikombe 2, unaweza kutumia mchele wowote. Niliroweka dakika 30. Weka maji vikombe vitatu na nusu mpaka 4, punje 4 pilipili manga, nusu kijiko kidogo mbegu za giligilani, iliki punje 4 pamoja na mdalasini kiasi na bizari ya pilau nusu kijiko kidogo. Nimeweka chumvi kiasi na nitafunika mpaka wali wangu uive kwa 80%. Hakikisha wali wako hauivi wote ama kulainika sana. Baada ya hapo umwage maji na uweke pembeni. Nitatumia sufuria hii hii kuweka rojo langu ambalo nililipika lote chini na likifuatiwa na wali wote. Kama utapenda unaweza kuchukua wali wako uliokwisha umwaga maji na kuweka kwenye sufuria ambalo ulipikia rojo, lakini mimi nilitaka kutumia sufuria hili kupikia wali, kwa hiyo nimeweka kila kitu kwenye sufuria hili. Baada ya hapo nitaweka wali ambao nimeshaumwaga maji na sitoweka mafuta kwa sababu mafuta ambayo yalikuwemo kwenye rojo yataweza kutosheleza. Nimeweka vitunguu maji ambavyo nilivikanga mwanzo, nilivibakisha kidogo. Vile vile nilikoroga maji kiasi ambayo niliweka bizari ya mchuzi pamoja na rangi ya manjano. Unaweza kukoroga bizari ya manjano pamoja na zafarani, lakini mimi nilikosa zafarani, kwa hiyo nikatumia rangi ya manjano. Ufunike wali wako kwenye moto mdogo mdogo sana kwa muda wa dakika 30 mpaka 40 ama mpaka wali wako uive vizuri. Na baada ya hapo unaweza kuchanganya kwenye sufuria. Sufuria ya kwangu mimi ilikuwa ni ndogo, kwa hiyo nimeweka kwenye chombo kikubwa ili nipate kuchanganya vizuri bila ya kuvuruga. Na wali wetu umeshamaliza, kama mnavyoona umetoka vizuri na unanukia vizuri sana. I hope umependa hii video. Asanteni sana kwa kuangalia. Please niambie kwenye comment umeionaje hii recipe. Kama umependa please usiwache kulike hii video, kucomment na kushare link ya hii video na marafiki zako. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, na nikukumbushe kwamba kwenye description box yangu nimeweka link ambayo itaweza kukupeleka moja kwa moja kwenye channel ya mwenzangu Cook with Raniyah, ambapo utaweza kuona video yake nyingine nzuri ya biriani ya nyama ya mbuzi. Asanteni sana.